Jambo mpenzi mtazamaji wa Baraza la Mji Wete Online TV, karibu katika kipindi chako cha Dondoo za Bandarini. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona, haya ni maeneo ya bandari ya Wete Pemba katika wilaya ya Wete. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokujuvya awali, hii ni bandari ya Wete Pemba, katika tukio ambalo limetokea la kukamatwa boti hii ambayo ilikuwa inaondoka hapa Pemba na kuelekea Tanga. Mpenzi mtazamaji, usiwe mbali na online TV yako Baraza la Mji Wete kuona ni kitu gani ambacho kimeendelea kuhusiana na hili, ikiwa kwa siku ya leo aliweza kuwasili mkuu wa mkoa, watu wa vikosi pamoja na wahusika wa mashua hii ambayo kuwa imekamatwa katika maeneo haya. Hebu tukamsikilize nahodha wa mashua hii anaye pia kuzungumzwa kuhusiana na tukio hili.
Tuambiwa tulikuwa tukitaka safiri na hali ya kuwa tulipakiliwa sukari ya msaada hapa ili ipelekwe Kokota.
Hapo Kokota mlikuwa mnashusha nini na nini?
Sukari peke yake.
Sukari peke yake. Katika chombo chenu kuwa kuna vitu gani na gani?
Peke yake. Ni sukari, baskeli na visu na mafyagio.
Baada hapo mlikuwa mnaelekea hapo, baada hapo kutoka hapo Kokota.
Tukishateremsha sukari tulikuwa tuelekea Tanga.
Tanga mnacho kibali cha kuelekea Tanga chombo chenu?
Ndio.
Mnaweza mkatuonesha. Mabaharia wenu walikuwa ngapi?
Watano ni hao bahari yangu wanne na mie nahodha watano.
Hamjakamata vitu, sio hamjashusha vitu vipi?
Si kweli.
Si kweli?
Mimi naofahamu ni hivyo, tushakaribia bandari ya Kokota ndo bwana akatuambia hapa tuondokeni, hapa tuondokeni, turudini Wete. Twendeni Gando kwanza wakasema, baadaye ndo naona wakawasiliana kwa simu ndo tukaja Wete hapa. Lakini tulikuwa hatuna nia ya kwenda nje ya nchi na ule mzigo wa sukari. Kwa sababu tunapakia mchana hapa.
Na kwa muda gani labda?
Hapa polisi walikuwa wapo, KMKM wapo. Sasa hata kama ni magendo basi jamani, magendo hayo ya mchana.
Mpenzi mtazamaji, kama mlivyoweza kumuona ni nahodha wa mashua hiyo ambayo kuwa imekamatwa hapa katika bandari ya Wete. Lakini pia na tukamsikilize mkuu wa Exo Pemba kwa upande wa KMKM ana nini la kuzungumza kuhusiana na hili.
Jana kunako majira ya saa 10:35 katika maeneo ya bahari ya Uvinje, askari wetu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo KMKM katika doria zao za kawaida walifanikiwa kukamata chombo kinachoitwa Nashukuru kikiwa kimepakia mzigo kama unavyoonekana.
Ndio.
Baada ya kuulizwa wakasema hawana document yoyote. Kwa hiyo utaratibu ni kuwakamata na kuwaleta kwa taratibu nyingine za kisheria zinazofuata. Kwa hesabu ya haraka haraka walipozungumza wenyewe bila kukaunti ni paketi 135. Kwa hiyo ili tupate uhalisia inabidi lazima zishushwe, zihesabiwe ili zijulikane. And then tena kutokana na sheria zilivyo tukabidhi mamlaka husika ambao ni polisi.
Mtazamaji wa Online TV, kama mlivyoweza kumuona, huyo ni mkuu wa Exo kwa upande wa KMKM, kama mlivyoweza kumuona alivyozungumzia kuhusiana na mashua hii. Lakini pia mpenzi mtazamaji, tusi hayo tu, na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba hakuweza kukaa nyuma kuhusiana na tukio hili, na tumsikilize.
Kwamba kazi kubwa mlioifanya ni ile kazi ambayo mnaifanya kila siku, kwa sababu hii ni kazi yenu. Sasa watu jana wakahisi labda kuna mkutano na askari wote watakuwa kwenye mkutano. Hapana, serikali hailali, wanaolala ni watu tu, lakini serikali inakuwa ipo vile vile. Sasa watu wanasahau. Sasa ninachotaka niseme kwamba mimi niwapongeze kwa kazi nzuri mlioifanya au mnaendelea kuifanya, maana hii ni kazi yenu ya kawaida, lakini na wananchi wetu nao wasibweteke, watapoteza mali zao kwa maana sijui kwa kujitoa muhanga. Hii ni kujitoa muhanga hii. Kila siku tunakamata, kila siku tuna... Sasa mfanya biashara huyu anapoteza mamilioni mangapi? Mengi. Sasa mimi niwapongeze sana kwa kufanya kazi hii ambayo ingetukosesha sukari mkoani kwetu. Sasa hivi sukari kwa wenzetu inawezekana pengine ndio maana inasafirishwa kwamba huko inahitajika zaidi. Sasa ikipelekwa huko maana sisi tunaikosa. Sasa mimi niwapongeze, chochote ambacho mnahisi kinatoka kimagendo mpambane nacho, maana hii ndio kazi yenu, iendelezeni. Serikali iko pamoja nanyi. Leo tumekamata sukari, juzi tumekamata karafuu na gari. Maana tatizo kwamba karafuu na gari. Sasa utaratibu huu wa sukari labda mkaitazame sheria inasemaje, Hii boti itakuwaje na vilivyokuwemo? Maana kama sukari inapelekwa magendo, baskeli zinapelekwa wapi? Mafagio haya yanapelekwa wapi? Maana angalau angekuwa na ujasiriamali hapa tukatengenezewa mafagio baraza la mji, sawa right. Lakini sasa Mungu aturejeshia neema yetu hii. Maana haya ya kwetu yatabaki kwetu, utaratibu kisheria nadhani utafanya kazi yake. Ila ninachowaomba wananchi wachukue tahadhari sana na mambo haya. Si wakati tena huu, maana habari hizi zinatoka dunia ndogo. Wao wanaona mimi nikitoka sionekani. Watu wamekaa juu lakini wanakutazama wewe ulioko baharini na wanajua kila kitu ulicho nacho kwenye chombo. Hili ndio tatizo, watu hawajui. Sasa ukiachiwa ni bahati mbaya. Lakini wewe watu wako juu, wewe uko baharini, unajulikana. Mimi siku zote nilikuwa napata tabu, mbona vyombo vinapita? Jeshi wanaambia wewe tulia. Wako Dar es Salaam wananiambia tulia. Anayepita huko Makangale sisi tuna habari naye na tunamjua kila alivyo. Kama huko kubaya tutakwambia leo unatoa sukari namna hii. Chai ya watu wangapi Wete hii? Tungekunywa chai ya kumwaga hapa Wete sote. Leo sukari inatoka. Sasa hatujui inatoka kwa sababu ya faida ya huko, hatujui. Lakini mimi nadhani bado tuendelee, wananchi niombe watoe taarifa yanapotokea haya ili tuone nini kinaendelea. Tusipoteze mali zetu kwa tamaa. Hawa ni watu wanafanya biashara. Sasa kama wanafanya biashara warizike na kidogo kidogo wanachokipata. Sio wafanye tamaa waone kwamba 5,000 5,000 si ungeipata Wete. Leo inatoka sukari. Sasa mimi nadhani askari fanyeni kazi yenu. Na kamanda polisi ni kuombe sasa ukatafute utaratibu kisheria tuone namna gani ya kushtaki hii sukari.
Kama mlivyoweza kumuona, si mwingine ni mkuu wa mkoa wa wilaya ya Wete Pemba, jinsi alivyoweza kuelezea kuhusiana na tukio hili. Kumbuka kwamba kipindi chetu cha leo kilikuwa ni dondoo za bandarini. Si mwingine ni wako Sada Sale Kombo, nikiwa na mpiga picha wangu Ali Sheha. Baraza la Mji Wete Online TV.